Salamu familia ya Mavuno, ni furaha sana kuwaletea neno la Mungu leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote wa chuo ambao wanaandaa video hii katika vyuo vyao. Njoo kama unampenda mchungaji wako wa chuo, kama una mchungaji wa ajabu wa chuo, unaweza kuwapa sauti kubwa sasa hivi kwa wachungaji wako wa chuo. Wuhu, tunajivunia nyinyi wachungaji wa chuo. Kilele kubwa pia kwa watu wote ambao wanaandaa karamu zetu za kutazama ambazo huandaliwa na watu ambao wamealika familia zao na marafiki kutazama ibada ya leo pamoja majumbani mwao. Tunajivunia wewe kuwa tayari kushiriki nanyi katika vyumba vyenu vya kuishi ili watu wengine ambao huenda wasipate njia zao kuingia katika kanisa la kawaida wakutane na Yesu. Hakika ni najivunia sana na najivunia sana ushirika huu mkarimu unaoitwa Mavuno Church. Wengi wenu tayari mmetoa ahadi yenu kuelekea utoaji wetu wa matunda ya kwanza, na Mungu awabariki kwa hilo. Nikimaanisha nasubiri kuona Mungu anafanya nini na hadithi za ajabu za miujiza ambazo zitakuwepo katika kanisa hili mwaka huu. Pia nataka kusema kwamba kwa wale ambao hamjatoa ahadi ya matunda ya kwanza, bado una uwezo kufanya hivyo. Bado kuna wakati unaweza kwenda tovuti yetu ya www.mavunochurch.org na utapata kiungo hapo ambacho kitakusaidia kufanya hivyo. Kwa hivyo nataka kuzama ndani ya neno la Mungu, na tumekuwa tukipitia mfululizo uitwao Usiotikishika ama hatutikisiki. Unaona, ulimwengu unaotuzunguka unakabiliwa na dhoruba nyingi tunapoingia katika mwaka huu mpya wa 2024, lakini hamu ya Mungu ni kwamba watu wake hawatatikisika. Na ahadi ya maandiko ambayo Mungu alitupa kama harakati mwaka huu inatokana kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya 58, mstari ambao ninyi nyote mnaijua vizuri kwa sababu mnaweza kusema pamoja nami. Sasa hivi twende pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, simama imara, usiruhusu chochote kikusogeze. Jitoeni kwa utimilifu katika kazi ya Bwana, mkijua kuwa tabu yenu si bure katika Bwana. Njoo mtu, hilo ndilo neno letu ambalo ndilo neno ambalo tunasimama juu yake mwaka huu, na swali tunalojiuliza ni je, tunaikuzaje imani isiyotikisika? Kwanza kabisa kwa kuelewa kwamba vita vyote tunavyokumbana navyo katika maisha yetu ambavyo katika msingi vyote ni vya kiroho. Yaani unaingia kwenye duka la Muislamu, unaingia kwenye duka la Muhindi, unaenda katika unakuta sanamu ndogo mahali fulani, altari mahali fulani, unatafuta chumba cha maombi, kwa sababu watu wote hawa wanaelewa kuwa maisha ni ya kiroho. Nadhani inakaribia kuonekana kana kwamba ni Wakristo wengi ambao hawapati hii, lakini maisha ni vita vya kiroho, na vita vya kiroho haviwezi kushinda kwa silaha za kimwili. Na tuseme kwamba moja ya sababu ama njia tunaenda kuwa wasioweza kutetereka ni kwa sababu tunaanza kuelewa jinsi ya kuleta silaha zetu za kiroho katika vita vinavyotukabili. Njia ya pili ya kukuza imani isiyotikisika ni pale tunapoelewa kiongozi wetu wa kweli ni nani. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Na ninapomfanya Mungu na kuleta kila ninacho na kuifanya kuwa cha Mungu, na nasema Mungu, hii ni biashara yako, wewe ni bosi, na ninaomba uelekeo wake, basi kinachotokea ni kwamba naanza kuelewa, naanza kuwa na shauku biashara yake, nadhani ni nini kinatokea katika biashara yangu. Biashara inanifanya ama ninayoifanya sasa, kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu daima atakuwa juu yake. Ukweli ni huo muhimu na wenye nguvu. Nataka ikiwa bado hujapata nafasi kusikiliza, nenda kwenye tovuti yetu www.mavunochurch.org, au unaweza pia kutafuta Pastor M Podcast, yani yangu, kwenye Spotify, na utaweza kupata hizo huko.
Sasa napenda sana mchoro ambao timu yetu ya wabunifu umeunda kwa mfululizo huu. Kwa nini naipenda? Kwa sababu waliposikia neno lisilotikisika, picha waliotutengenezea ilikuwa ni taa ama mnara wa taa ambayo imekumbwa na dhoruba kali kwa miaka mingi, lakini bado imesimama imara. Unajua, mara moja walielewa kuwa neno lisilotikisika halimaanishi mazingira mazuri ya kituliza, salama na tulivu, lakini badala yake inamaanisha kuwa na uwezo wa kusimama imara licha ya changamoto na hatari kubwa zinazokukabili. Unaona, kutotikisika kinamaanisha kwamba sala yangu inasonga, inaacha kuwa Mungu uniepushe na vizuizi vyovyote, na inakuwa Mungu nipe nguvu za kushinda vizuizi vyovyote. Na ndiyo maana tunahitaji kuendelea na hadithi yetu pale tulipoishia, kwa sababu tunajifunza jinsi ya kutotetereka. Na tunakipata kitabu cha kujifunza kutoka kwa mmoja wa viongozi wakuu wa historia, na tunafundishwa jinsi ya kuchukua nafasi yetu, nchi ya ahadi. Walikuwa wanakabiliana na vikwazo visizowezekana hawa watu katika kitabu cha Yoshua, na tunataka tusome kutoka Yoshua sura ya 6 aya 1-20. Na kichwa cha mahubiri yangu ya leo ni maagizo ya mtengenezaji. The manufacturer's instruction, maagizo ya mtengenezaji. Na inasema hivi: sasa malango ya Yeriko yalikuwa yamefungwa kwa sababu ya Waisraeli. Hakuna aliyetoka na hakuna aliyeingia. Kisha Yehova akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko mkononi mwako pamoja na wafalme na watu wafalme wake na watu wake na wa vita. Zungukeni mji mara moja pamoja na watu wote wenye silaha. Fanya hivi kwa siku 6. Wafanye makuhani 7 kubeba tarumbeta za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku. Siku ya 7 zungukani jiji mara 7, makuhani wakipiga tarumbeta. Mtakaposikia wakipiga tarumbeta, jeshi lote lipige kelele, ndipo ukuta wa jiji utaanguka na jeshi litapanda, kila mtu moja kwa moja ndani. Niruhusu niruke hadi mstari wa 11. Basi akalisafirisha sanduku la Bwana kuzunguka mji. Kilizunguka mara moja, kisha jeshi likarudi kambini na kulala huko. Yoshua akaamka asubuhi na mapema na makuhani wakalichukua sanduku la Mwenyezi Mungu. Wale makuhani 7 wenye zile tarumbeta 7 wakasonga mbele, wakatangulia mbele ya sanduku la Bwana na kuzipiga tarumbeta. Wale watu wenye silaha wakatangulia mbele yao na walinzi wa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana, tarumbeta zikaendelea kupiga. Basi siku ya pili wakazunguka jiji mara moja, wakarudi kambini. Wakafanya hivyo kwa siku 6. Siku ya 7 wakaamka kulipopambazuka na kuzunguka jiji mara 7 kwa namna ile ile, isipokuwa siku hiyo walizunguka jiji mara 7. Mara ya 7 kuzunguka, makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua aliamuru jeshi, pigani kelele, kwa maana Bwana amewapa ninyi mji. Songa mbele kwa mstari wa 20. Tarumbeta zilipopiga, jeshi likapiga kelele, na kwa sauti ya tarumbeta watu walipopiga kelele kuu, ukuta ukaanguka. Basi kila mtu akaingia moja kwa moja, wakauteka mji, wakauweka mji wakfu kwa Bwana na kuangamiza kwa upanga kila kilicho hai ndani yake, wanaume na wanawake, vijana kwa wazee, ng'ombe, kondoo na punda. Sasa mji wa Yeriko ndio mji wa kale zaidi wenye ngome ulimwenguni. Hivyo ndivyo wanahistoria wanatuambia. Iko katika ukingo wa magharibi, labda umesikia maneno haya, ni upande wa magharibi wa mto Yordani, ambao ni sehemu ya taifa la Palestina, taifa la kisasa la Palestina leo. Waakiolojia wanatuambia kwamba jiji hilo lilijengwa juu ya kilima au kilima kikubwa na huenda ilikuwa na si kuta moja bali mbili kubwa zinazolizunguka jiji hilo. Ukuta wa nje ulikuwa na futi 6 unene. Kwa hivyo futi 6 ni kama urefu wangu mimi. Hivyo hatuzungumzii ukuta mdogo, tunazungumza juu ya ukuta mkubwa uliokuwa una urefu wa futi 20 hivi. Ukuta wa ndani, ukuta wa pili, ulikuwa na unene wa takriban futi 12. Kwa hivyo ulikuwa kama watu wawili na ulikwenda juu kwa futi 30. Na kati ya kuta hizi mbili kulikuwa na njia yenye ulinzi ambayo ilikuwa na upana wa takriban futi 15. Kwa hiyo jiji hili lenye ulinzi mzuri na jiji lililolindwa, lililotetelewa, lililotolewa maji kwa za chemichemi safi ndani, lilikuwa na chakula kingi. Kwa hivyo halikukuwa jiji ambalo ungeweza kuja tu na kuzingira kwa urahisi, kwa kuongozea, kwa kuongoza ama na kwa kuongeza. Maandishi yetu yanatuambia kuwa ilikuwa katika kiwango cha juu cha tahadhari ambayo iliondoa kipengele chochote cha mshangao. Lilitawaliwa na mfalme na kutetewa na jeshi kubwa lenye silaha za kutosha. Kwa hivyo akifikiria juu yake, Yoshua hakuwa na chaguo. Kuzungumza kibinadamu, jiji la Yeriko lilikuwa kizuizi kisichowezekana kwa Waisraeli kushinda. Unajua, unapopitia mwaka huu, wewe pia utakabiliwa na vikwazo visivyowezekana katika njia yako. Baadhi yenu tayari mnakabiliwa na vikwazo hivyo visivyowezekana. Hivi sasa hata mnaponisikiliza ujumbe huu, kuna mtu anasikiliza hii labda anakabiliwa na tishio la chemotherapy. Unaenda kwenye kikao na haujui itakuwaje. Kuna mtu hapa ambaye anashughulika na kupoteza kazi yake. Kuna mtu ambaye anajaribu kuvunja uraibu na umekuwa ukipambana nao kwa muda mrefu sana. Kuna mtu amezidiwa kwa sababu analea mtoto kwenye mahitaji maalum na unazidiwa sasa hivi na bili ama pesa, na pia si kujua tu kesho itakuwaje. Kuna mtu anapambana na anajaribu kusimama kwa ajili ya Kristo katika mazingira ya uadui, katika kitaalamu au kazini, na ni ngumu sana, ni vigumu sana kila siku kufanya kazi. Kuna mtu anaugua ugonjwa sugu na kuna mtu anapambana na hali ya ndoa yake ambayo imekataa kurekebishika. Ni aina zote za vizuizi visivyowezekana na vinavyowakabili watu wa Mungu tunapoanza mwaka huu. Unafanya nini unapokumbana na vikwazo visivyowezekana? Nataka nianze kwa kukupa moyo tu kutoka katika neno la leo, kwa sababu Mungu anasema jambo la nguvu sana kwa Yoshua katika sura ya 6 mstari wa 2. Anasema, tazama nimeutia Yeriko mkononi mwako pamoja na mfalme wake na watu wake mashujaa. Mfalme wake na watu wake wenye silaha. Hata kabla ya Joshua kuwajulisha askari wake, Mungu alimwambia kwamba ushindi umekwisha patikana. Sikiliza, ushindi huu ni katika wakati uliopita, na maanisha Yoshua hata hajaanza, lakini Mungu anasema haijalishi mji huu ulikuwa mkubwa kiasi gani, haijalishi ulikuwa na ulinzi mkali kiasi gani, au hata ukuta zake zilikuwa ndefu kiasi gani, haijalishi mfalme wake alikuwa mwerevu kiasi gani, au watu wake mashujaa walikuwa na nguvu kiasi gani. Mungu alikuwa tayari amewapa ushindi hata kabla ya vita kuanza. Mtoto wa Mungu, ninapenda ukweli huu kwamba Mungu haendeki mbinguni kwa hofu kwa sababu ya vikwazo visivyowezekana ambavyo unavikabiliana navyo leo. Mungu aliwaona ama aliviona vikija huo mshtuko unaokumbana nao kwenye ndoa yako. Haimshangazi Mungu, hashtuki kwa sababu ya shida katika afya yako. Yeye hajashtushwa na hali yako gumu ya kifedha. Kumbuka, Mungu anaweza kuona mwisho tangu mwanzo. Wakati unachoweza kuona ni kuta za kizuizi chako kisichowezekana mbele yako, Mungu anaweza kuona karibu na vikwazo ili kuona ushindi ulio nyuma. Nisikilize. Unavyoona ni vita mbele yako, Mungu anaona ushindi nyuma yako.
Njoo mtu fulani, ninazungumza na mtu fulani kanisani leo. Je, nina watu hapa ambao ni mashahidi wa jambo hili ambalo linaonekana kama ukuta usiowezekana mbele yangu? Mungu wetu anauona kama ushindi ambao tayari umeshapatikana. Nampenda Mungu. Mtu anatakiwa kusema amina, napokea. Sasa angalia kitu katika maandiko haya. Mungu anamwahidi Yoshua kuwa ushindi tayari ni wake kabla hata vita haijaanza, na anaenda kumwelezea Yoshua kile ambacho Yoshua anatakiwa kufanya ili kupata ushindi. Ninamaanisha hili ni jambo la kufurahisha sana juu ya Mungu. Ni kama ungetarajia mara Mungu anapokuambia ushindi ni wako, unachotakiwa kufanya ni kukaa nyuma, kukula popcorn na kutazama filamu ama movie. Ni kama subiri Mungu afanye, sio? Ni kama Mungu ameshaahidi. Ni nini nafanya? Ameshaahidi kwamba mimi ninashinda. Ni nini ninachofanya? Ni kustarehe tu. Lakini hapa kuna kitu Mungu anafanya kazi, ni kwamba japo ushindi ni wako, bado anakupa maelekezo ya kumfuata Mungu. Mungu bado anataka uamke mapema, bado unatakiwa kushindana kwa maombi, wewe bado unapaswa kufunga, bado unapaswa kushiriki katika vita. Na hivyo inaweza kuwa ya kukatisha tamaa, sivyo? Yaani nachanganyikiwa kwa sababu mimi ni kama Mungu tayari unajua ushindi nipe tu, maana Mungu bado anataka niamke nifanye jambo. Lakini hapa ndilo jambo unalohitaji kuelewa kwamba ingawa unaweza kuhisi kama unapigana, haupiganii ushindi, unapigana kutokana kwa ushindi. Ushindi ulikwisha patikana kwa ajili yako, na unachofanya ni unadumisha ushindi ambao tayari umepata. Kwa jinsi ninavyofikiri ni kwamba Mungu anakupa upendeleo wa sio kukaa tu na kusubiri urithi wako, lakini kwa kushiriki kikamilifu katika kuchukua eneo ambalo ni lako. Niliafikiria kama mtu anayekuwa na anataka kumwachia mtoto wake urithi. Ikiwa una mtoto ama watoto na unajua kwamba siku moja watakuja kurithi kile unachomiliki, na unaamini kwamba Bwana anaweza kukubariki kwa mali nyingi, amina kwa mtu yeyote, naye na wewe watoto wako unaowalea ili wakurithi, unajua unachotaka kufanya, unataka kuwafundisha jinsi ya kuwa wajibika ama kuwajibika, sivyo? Unataka kuwafundisha jinsi ya kusimamia mali hiyo utakayo wapatia ama wapitishia. Unataka kuwafundisha jinsi ya kutoichezea bali kuichukulia kwa uzito. Ndivyo unavyotaka kufanya, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wazazi wanafanya makosa. Wana kazi nyingi sana za kuwapatia watoto wao urithi kiasi kwamba hawana muda wa kuwafundisha watoto wao jinsi ya kusimamia marithi hiyo. Na ndiyo maana katika nchi hii sasa, lakini najua duniani kote, unasoma hadithi za matajiri, watu waliokufa, waanzilishi matajiri walikufa kisha wakaacha watoto wao wakipigana na kutapanya pesa walizowaachia, kwa sababu walifanya urithi lakini hawakuwafundisha jinsi ya kusimamia urithi. Lakini hapa kuna kitu nataka kusema, Mungu sio hivyo. Si kama kwamba anataka kukufundisha jinsi ya kusimamia urithi wako, anataka kukufundisha, na sehemu ya mafunzo hayo ni kukufundisha kujifunza kusikiliza maagizo yake. Jifunze kusikiliza maagizo yake. Anakufundisha wajibu kama mrithi wa mfalme wake. Lakini si Mungu angeweza tu kuvinasa vidole vyake kwa urahisi na maadui wao wote wangeshindwa. Lakini Alitaka kuwafundisha watu wake jinsi ya kusimamia urithi wao, na sehemu ya mafunzo hayo ilikuwa ni kujifunza kusikia maagizo yake. Zaburi 144 aya kwanza inasema, Mfalme Daudi alisema jambo la nguvu sana, na huu ni mstari ambao najua ni moja ya mistari yetu mwaka huu. Nataka ukariri mstari huu ikiwa bado haujafanya. Bwana asifiwe, mwamba wangu, anaifundisha mikono yangu vita, vidole vyangu vitani. Naamini hili ni moja ya jambo ambalo Mungu anataka kulifanya ndani yetu na kupitia sisi mwaka huu ni kutufundisha jinsi ya kupigana vita vya kiroho kama watoto wake. Anataka tujifunze jinsi ya kuteka maeneo. Nikimaanisha ushindi ni wetu, lakini Mungu anataka kutupa upendeleo wa kushiriki katika kupata ushindi huo. Na sehemu ya mafunzo hayo ni kujifunza kusikiliza maagizo ya Bwana. Sasa ninaposema hivyo, na najua umesema amina kwa hilo, kama haukufanya hivyo unaweza kusema sasa. Lakini ngoja nikuonye kuhusu kusikiliza maagizo ya Mungu, kwa sababu hapa ndipo patakapopendeza. Je, unajua kwamba maagizo ya Mungu sio kila wakati jambo la vitendo za kawaida ama vitendo zaidi? Mungu hakuambii kila mara mambo ambayo yanaonekana kuwa wazi kufanya. Naweza kufikiria wewe ni Yoshua na unakabiliwa na jiji hili kubwa lenye kuta kubwa. Unaongoza jeshi la taifa la wanaume, wanawake na watoto, na hauna hata akiba ya chakula chao. Na kisha Mungu anakupa maagizo ambayo yanasikika kuwa ya ajabu sana na hayana maana. Nashangaa hata Joshua aliwaambiaje maagizo haya, kwa sababu hayana maana ya kijeshi. Anaona ni maagizo gani ikiwa umekosa? Moja, tunaenda kutembea ama kuzunguka Yeriko mara moja siku kwa siku 6. Mstari wa 3. Alafu vijana na kama kisha anasema tunaenda kuwa na sanduku la agano mbele yetu, ilikuwa ili kuwakilisha Mungu walipokuwa wakitembea. Haya, watu wanasema kisha tunaweka makuhani 7 waliobeba tarumbeta mbele ya sanduku. Kisha na watu ambao wanangojea kusikia sehemu ya kijeshi sasa wanasikia tu juu sehemu ya hiyo ibada, halafu nini kitatokea? Kisha anasema siku ya 7 kuzunguka Yeriko si mara moja bali mara 7. Na watu wanachanganyikiwa kidogo wakati huu, kisha wanasema tutaendelea na kufanya makuhani wapige tarumbeta zilizotengwa kwa pembe ama zilizotengenezwa kwa pembe za kondoo waume walipokuwa wakitembea. Na jambo bado wamechanganyikiwa wale watu wa kidogo, kwa sababu wanasubiri mikakati ya kijeshi, na Mungu anasema Yoshua, tutapiga kelele kubwa na ukuta utaanguka. Baada ya mzunguko wa kuzunguka jiji, watu wote wapaze sauti kubwa na ukuta utaanguka. Kuta zikashuka, kuta zikishuka, ingia ndani ya jiji na ushinde. Kuna uwezekano gani kwamba mikakati ama mkakati huu unaweza kusababisha ukuta wowote kuanguka? Hata sichukui ukuta eneo unene wa futi 6 nje ya nyumba yako, ule ukuta mwembamba hivi, naenda ukapige kelele sasa hivi na uniambie ni nini kinatokea. Kama ni ujinga tu, haina maana. Ni kumaanisha unaweza kufikiria hali hii, maelfu ya Waisraeli walipanga foleni siku ya kwanza kuzunguka jiji, wakaiongozwa na makuhani wao wakiwa wamebeba sanduku hili ambalo wanaliita sanduku la agano. Wanazunguka jiji wakapiga tarumbeta zao ndani. Bila shaka kule ndani siku ya kwanza watu ya Yeriko wanaogopa na kuwa na hofu, kwa sababu wanafikiria kuna mikakati hapa hatuelewi, hatujawahi kuona kama kitu kama hiki. Na kisha wanazunguka jiji, hakuna kinachotokea, na wanarudi na kulala. Na siku ya pili iliyofuatia wanazunguka tena kufanya jambo lile lile.
Na hakuna kinachotokea, wanarudi na kulala. Siku ya tatu wanazunguka tena na hakuna kinachotokea. Lakini kwa wakati huu watu mle ndani ya mji wanaanza kupumzika. Wanaanza kudhani hawa jamaa ni wajinga tu. Ni kama wana nguvu nyingi za kupoteza. Labda wanapiga matusi wakitupa ukutani. Je, unajua Waisraeli wanaonekana wapumbavu sana. Na maanisha hawa watu wanafikiri wewe ni mjinga. Je, wanafikiri kuta zitakuwa laini zaidi wanapopiga tarumbeta zao? Je, wanadhani mawe yataharibika wanapozunguka kuta? Na huenda wapo nje watu wanaoanza kutilia shaka. Haya, Yoshua, je, una hakika umemsikia Mungu kwa usahihi? Nadhani ndio maana Yoshua aliwaambia wakae kimya. Yoshua akawaambia nyamaza mkiwa mnaenda, labda kwa sababu alijua wataanza kulalamika. Kama Yoshua una uhakika, ngoja nikwambie hivi. Hivi ndivyo watu wanavyofikiria. Ana hakika, ana uhakika. Je, Mungu aliongeaje na sauti ilikuwa ya malaika kama alivyokuambia jinsi alivyomsikia Mungu? Na watu wanaanza kusema hii ni aibu. Watu wanatazama ajabu. Huu ni mkakati wa aina gani? Na wanarudi na kulala. Na siku ya nne wanazunguka tena na hakuna kinachotokea. Wakati huu pengine uchafu na takataka zinamwagwa juu yao, juu ya ukuta, na watu wa Yeriko wanaanza kufanya karamu na kusherekea tu upumbavu wa maadui hawa, wakipiga kelele za matusi kwa watu wa Mungu. Siku ya tano hakuna kinachotokea. Siku ya sita hakuna kinachotokea. Njia yote hadi siku ya saba. Wakati ama watu wa Mungu kuwa waaminifu, maagizo ya Mungu mara nyingi hayatakuwa na maana. Tunapokabiliwa na kikwazo au changamoto, mimi au labda wengine wetu nikiwemo, huwa tunaamini silikia zetu, instinct zetu. Huwa tunaendelea ama tunaenda na utumbo wetu, yani guts, kufanya kile kinachohisi ni sawa. Unajua kile tunachohisi kitafanya kazi kwetu. Na maagizo ya Mungu yanaweza pia kuhisi kama jambo la mwisho ambalo linaweza kufanya kazi ama kunifanyia kazi. Kusikia kuwa lisilo na maana au hata kurudi nyuma. Yani, kweli Mungu anaelewa kinachoendelea nyumbani kwangu. Kama katika vitu, ni kama katika ground vitu ni tofauti. Unajua mwenzi wangu ama mchumba wangu amenikosea, amenisaliti, labda amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine nje, na Mungu anasema samehe kwa sababu nimekusamehe. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 32. Yani Mungu unakichaa, nimsamehe mara ngapi huyu mtu? Na anasema mara 70 mara 7, Mathayo 18:22. Na wewe ni kama, je, uko makini? Ninamaanisha kwamba inaonekana kama Mungu haijui kinachotokea au fedha zako zinafanya vibaya sana, na anasema ni wakati wako wa kutoa zaka yako. Malaki 3 aya 10. Una hasira, Mungu anasemaje hivi? Mtu lazima awe wazimu, au labda una tarehe za mwisho za kichaa ama za pupa kazini, na Mungu anasema ni wakati, ninataka wakati na wewe, kaa nami. Yani Januari, punguza mwendo na kutumia muda pamoja na mimi katika maombi. Yohana 15:4-9 inasema kwamba mimi ni mzabibu, mnapokaa ndani yangu ndipo mnaweza kukaa karibu na mimi. Kama Mungu kweli anaelewa mkuu ama mambo yangu, unaelewa watu wanaachishwa kazi katika ofisi yangu.
Kama vile adui akijaza kichwa chako na jumbe zote hizi, akikwambia kuwa shida zako hazitishwi na mikakati yako hiyo ya kiungu. Maombi hayo yatakusaidiaje? Je, maombi na kufunga vitakufanyaje ushike kazi yako wakati kila mtu anafukuzwa kazi? Je, kutoa matunda ya kwanza kitasaidiaje kulipa karo ya shule? Yaani, haya ni mpango madogo tu yanayonong'onwa katika masikio yako. Ni jinsi gani kusoma sura ya Biblia kila siku kutasaidia kuokoa ndoa yangu? Na wewe ni kama unasikiliza mambo haya yote ambayo yanakuambia ufanye kitu kinachofaa, kwa sababu ushauri wa Mungu hauonekani kuwa wa vitendo kila wakati. Nimekuja kuona kwamba kimsingi kuna njia nne ambazo tunaitika ama tunaitikia maagizo ya Mungu. Njia ya kwanza ni mapenzi yangu, njia yangu. Kabla sijakabidhi maisha yangu kwa Yesu, huu ulikuwa utaratibu wangu wa kawaida wa kuendeshea maisha yangu. Nilikabili kila changamoto kwa kufuata silika yangu na kufanya kile ninachohisi kuwa sawa. Nilikuwa nahodha wa meli yangu na bwana wa hatima yangu mwenyewe. Nilikuwa kama Jack Bauer kimsingi tu kwamba nilikuwa na ngozi nyeusi. Sikumjua Mungu binafsi na nilichojua juu yake haikukitosha kuniruhusu kumwamini kwa maamuzi yangu muhimu zaidi kwa maisha yangu. Na baadhi yenu mko pale nilipokuwa. Wewe ni kama Jack Bauer, umeketi kanisani, unaonekana kuwa kiroho asubuhi hii ya leo, lakini hivyo ndivyo hasa unavyofanya kazi yako. Mapenzi yangu, njia yangu. Lakini baada ya muda nilianza kugundua jibu tofauti. Inaweza kuwa jibu bora ambalo ni mapenzi yangu, njia ya Mungu. Tazama, baada ya kuwa Mkristo nilikuja kutambua kwamba Mungu alikuwa halisi na kwamba ninapaswa kushauriana na yeye kwa maamuzi yangu. Lakini nilichofanya nikijua hilo ni kwamba bado nilipanga mipango yangu mwenyewe, kisha nilitumia wakati kusali juu yake na kuomba Mungu aibariki na kuifanya itumike. Kwa hivyo, kwa mfano, najua nataka kuanzisha biashara, najua inapaswa kuwa biashara gani, hata najua ni pesa ngapi nataka kufanya itoke hapo. Hivyo natengeneza mpango wa biashara, yani business plan, halafu kabla sijautekeleza na uleta mbele ya Mungu kwa maombi. Kwa kweli ninaileta kanisani ili mchungaji aiwekee mikono na kuimwagia mafuta, na ninatumaini kubariki mipango hii niliyoufanya. Inachekesha sana kuisema kwa sababu inafanyika maishani mwangu mara nyingi. Karibu wiki mbili zilizopita nilinunua speaker mpya, na speaker nzuri, naipenda sana. Naipenda sana speaker. Na watu wangu wa DG walikuwa wanakuja, nikawangoja ili nijionyeshe kwao. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani na sikuwa nimeifungua hata hadi walipofika. Hivyo nilifanya igizo kubwa kuifungua mbele yao. Nilikuwa kama nataka niwaonyeshe kwamba nimepata sauti nzuri. Kisha nikaitoa nje na ya boksi yake na nikaiweka na nikaiunganisha kila kitu na kuiweka waya zote pamoja na kuiwasha. Hakuna kilichotokea. Nikakumbuka tu kuwaza hii ni kitu gani duniani. Nilizunguka na kuangalia miunganisho yangu yote, nikabonyeza tena play. Hakuna kilichofanyika. Na wakati huu nikasema, oh, kwa njia kuna mtu aliyeona mwongozo, yani manual. Ilikuwa ya kuchekesha sana kwa sababu wakati huo sote tulikuwa tunatafuta mwongozo. Nilipokuwa nakifanya hivyo nilianza kucheka kwa sababu ilinikumbusha kwamba ndivyo ninavyofanya kazi na Mungu mara nyingi, na kwa wengi wetu ndivyo tunavyofanya kazi na Mungu. Tunafanya kazi mpaka tunakwama, halafu tukiwa tumekwama tunakumbuka, Mungu yuko wapi? Je, ana la kusema kuhusu hili? Na mimi sasa hivi niko kwenye mtafaruku, nimekwama pali, mambo hayaendi, nabonyeza play, ndoa yangu haifanyiki, na ni sawa na Mungu saidia ndoa yangu. Na hayo ni mapenzi yangu kwa njia ya Mungu. Kuna mtu yeyote hapa anayenihisi?
Jinsi nilivyo. Je, mimi ndiye pekee mwenye dhambi katika kanisa hili? Unajua Wakristo wengi hufanya kazi kwa njia hili, lakini baadaye niligundua jibu lingine ambalo ni mapenzi ya Mungu, njia yangu. Baada ya muda nilikuja kutambua kwamba Mungu kwa kweli ana mpango mzuri kwa maisha yangu na kwamba mpango wake kwangu ni bora zaidi kuliko mpango wangu kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo siku hizi nimeanza kuomba Mungu hekima na mwongozo hata kabla sijapanga mipango yangu. Kama ninavyomwambia Mungu, Bwana, nahitaji mpango, nipe mpango, na natumia muda kuomba, nikimuomba anipe mpango wake. Na kila siku asubuhi najaribu, tunapotumia muda katika maombi saa 10:30 asubuhi, saa zingine hata huwa kabla ya hapo kwa ajili yangu. Ninatumia wakati huu kuomba mwongozo na hekima yake kwa sababu ninataka kikweli kufanya mapenzi yake kwa maisha yangu. Lakini hiki ndicho ninachokiona mara kwa mara. Mara tu ninapoingia katika siku yangu na nimeomba na kuifanya siku katika maombi, basi ni kama vile nimeiweka kando ama namweka kando Mungu na kusonga mbele kwa kasi kufanya mambo ambayo nadhani ananiambia, lakini njia ya vitendo zaidi ambavyo najua nazifanya kivyangu. Ninajaribu kufanya mapenzi ya Mungu ndiyo, lakini ninajaribu kufanya kwa njia bora niijuavyo, ambayo ni njia yangu. Na najua baadhi yenu wanaweza kuwa tayari wanajitambulisha kwa kuwa ni kama najua ile Mungu anataka nifanye, nina akili, najua nataka nifanye nini, lakini hasa nimepata hii na ni kama nilivyo ndani yake kwa ajili yangu. Lakini hapa kuna njia ya nne, jibu la nne, ambalo nimegundua kwamba ninaamini Mungu anataka kuwa kila mmoja wetu. Na tayari nadhani unaweza kukihisia ni nini. Mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu. Na nitasema hivi, hii hakika sio mpangilio wangu wa kawaida wa kuchagua ama la msingi. Mimi huwa nafanya kazi katika ile mipango ya pili ama ya tatu, ikiwa kweli ninakuwa mwaminifu. Lakini kwa kweli nataka hilo libadilike. Ninaomba sana hili liwe mojawapo ya maombi yangu kwa nafasi yangu, kwamba Mungu anisaidie kuingia katika hii nambari ya 4 kama mpangilio wangu wa chaguo msingi. Mpe mapenzi ya Mungu jinsi unavyoona. Ukweli ni kwamba Mungu hapendezwi tu na nini? Yeye pia anapendezwa na jinsi. Ana mpango kwa ajili yako, lakini pia ana mkakati wa namna utakavyofanikisha huo mpango. Na anachosubiri ni wewe umuulize katikati ya safari. Nami najifunza sio kumuomba Mungu tu mwanzo wa siku yangu, unataka nifanye nini, lakini nikiendelea kushauriana naye siku nzima, naendelea kufanya mazoezi ya uwepo wake kabla ya kila mazungumzo, kabla ya kila mkutano, kutafuta kuungana naye kupitia mchakato huo. Kwa hivyo mimi husikia sauti yake kila wakati na kila wakati nikitafuta kusikia anasema nini kuhusu hali hiyo. Na unaona, hivyo ndivyo Waisraeli walivyofanya walipokuwa wakizunguka jiji duara baada ya duara, kuzunguka jiji. Na nina hakika wangeweza kuona kutowezekana kwa hali yao. Hata hivyo walizunguka kuta hizo, hata hivyo walisikia maagizo ya Mungu. Yaliwekwa maagizo nyuma ya akili yao. Mungu anasema tunaendelea kuandama. Hakutuambia tu tuchukue mji, bali alituambia jinsi tutakavyouchukua mji. Na walitembea kwa utii kila siku kwa siku 7 kamili, mizunguko 13 kuzunguka jiji hilo, nikimaanisha mzunguko 13 ya kuzunguka jiji, hata iweje, hata jiji lako dogo kule mashambani, kuenda mara 13 kulizunguka ni mwendo mrefu. Unajua, na walifanya hivyo kila siku. Unahitaji kuelewa walipokuwa wakiandamana kwamba Mungu hakukuwa akinunua Wakati wa kujua jinsi ya kuiunga ama kuingia katika mji huo. Mungu tayari alijua jinsi atakavyofanya hivyo. Unaona, kuta hazikuwa tatizo. Kuta sio shida siku zote, shida ni sisi. Mungu anao uwezo wa kuunganisha kuta zote kwa amri moja tu, za kuangusha kuta zote kwa amri moja tu hivi sasa, lakini wakati mwingine anakuweka katika mfumo wa kushikiliwa na unahisi kama unazunguka tu kwenye miduara, unatazama, lakini katika maisha yako na uko mahali ambapo ulikuwa Januari mwaka 2013 na umechanganyikiwa kwa sababu umeomba, unatazama nyuma, na kwa baadhi yako inaonekana Januari 20 mwaka 2003 na ni kama bado uko mahali hapo ulipo miaka yote iliyopita. Lakini sikilizeni, maandamano haya hayana lengo. Mungu anakufundisha aina anakufundisha aina ya kufundisha, anafundisha mikono yako kwa vita na vidole vyako kwa vita. Anakufundisha kutii hata kama haina maana. Anakufundisha kufanya mapenzi yake, njia yake. Njoo mtu, huyu ndiye Mungu tunayemtumikia, na hivyo anataka uelewe kuwa kuna somo la kujifunza, na ukijifunza utakuja kuanguka, ukuta utakuja kuanguka na kuanguka mara moja. Hiyo ndiyo inayojulikana vinginevyo kama imani. Imani katika Waibrania 11:30 haya inatukumbusha kwa imani kuta ya Yeriko zilianguka watu walipokwisha kuizunguka kwa muda wa siku 7. Imani siyo imani kwa kiakili tu. Imani ni kuonyesha ujasiri kwa kina katika nguvu za Mungu kwa kufanya sawasawa na alivyoagiza, iwe tunajisikia au la. Ndivyo imani ilivyo. Ukiitizama imani kupitia Biblia, unakuta ni watu wanamtii Mungu hata pale walipojisikia imani ni hata pale walipokosa kujisikia. Imani ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Mungu. Baadhi yetu ni katika mfumo wa kushikiliwa sasa hivi. Tumeyachunguza maandiko, tumetafuta ushauri wa kimungu, tumefanya maombi sahihi, tumeomba mwongozo, na bado inahisi kana kwamba bado tunazunguka na kuzunguka kuta hizi. Mambo bado yanasonga taratibu. Kile tunachofikiri kingechukua wiki hauchukua miezi, na wakati mwingine miezi hugeuka kuwa miaka, na miaka hiyo baadhi yenu imegeuka hata miongo, na shauku yenu imeanza kulegea. Mnahisi kama mmekwama kwenye matope. Ninyi kwa kweli tumekuwa na mashaka na tukakose, na kukosa na kukosa na mashaka. Imechukua lengo la kufaa kwa imani yetu na lengo la kufa kwa imani yetu, yani dead short. Na mmejitesa wenyewe kwa maswali, kwa nini iwe hivi? Kwa nini Bwana hakuweza kuianzisha kwa njia nyingine? Na unajua, nataka niseme hivi, nanyi watu wa Mungu, mwana wa Mungu, binti wa Mungu, sikiliza, Mungu anaweza kufanya hivyo tofauti. Tofauti. Mungu anaweza kuyafuata ama kuyafyatua vidole yake na ukuta uanguke, lakini mara nyingi, mara nyingi Mungu anaturuhusu kuzunguka kwenye mizunguko kwa ajili yetu ili tujifunze kusikia sauti yake na sauti yake pekee na kuifuata kwa imani na Mungu. Kumbuka imani kwa imani. Na kumbuka, imani ni kufanya mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu, hata wakati haujisikii. Na hiyo inanileta kwenye hatua yangu ya mwisho. Vita halisi ya Yeriko haikukuwa katika kinachokabiliwa Waisraeli, kinachowakabili Waisraeli. Haikukuwa kuta za Yeriko, haikukuwa majeshi ya Kanaani. Vita halisi ya Yeriko ilikuwa ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Unaona, ile vita ya Yeriko ilikwisha shindwa.
Hata kabla ya wao hawajaanza, Mungu aliwaambia, huyu umeshinda, ama vita huu umeshinda. Lakini vita vya kweli waliopaswa kushinda ilikuwa mioyoni mwao. Je, wangeamini katika Mungu na yale ambayo Mungu alikuwa ameyasema ikiwa ingehatarisha unyonge wao, ikiwa kuta hazingeanguka kama walivyotarajia? Je, wangeweza kuhatarisha kuonekana wapumbavu kutoka kwa maoni ya mwanadamu ili kumtii tu Mungu katika neno ambalo alikuwa amewapa? Unaona, vita vya kweli unavyokabiliana nayo mwaka huu sio dhidi ya vikwazo unavyoviona mbele yako. Najua mambo hayo yanakuonekania hayawezekani, lakini Mungu amesema vita tayari umeshinda. Hiyo sio vita yako. Vita ya kweli sio kile kilicho nje yako, lakini kile kilicho ndani yako. Je, utafanya mambo kwa njia ya Mungu au utajaribiwa kuacha na kufanya kwa njia yako? Kwa sababu imani ni kufanya mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu. Hii ndiyo sababu mwandishi wa Ibrania anasema ilikuwa kwa imani kuta zenye nguvu za Yeriko zilipoanguka chini. Hawakuanguka ama hazikuanguka kwa sababu ya kupiga kelele kwa Waisraeli, sio kwa tarumbeta, sio kwa maombi yao, sio kwa mbinu zao za kutisha. Zilianguka kwa sababu Waisraeli walikuwa wakifanya mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu. Ndiyo, kuta zako zitashuka, mtu wa Mungu. Njoo, naona kuna kuta zako zikishuka, mtu zikishuka na zitaanguka kwa sababu ya imani yako, ukifanya mapenzi ya Mungu kwa njia ya Mungu. Ninapohitimisha, niseme kwamba mwaka huu Mungu anataka usitikisike. Anataka kustawi bila kujali changamoto, vikwazo na dhoruba zinazokujia. Na mojawapo ya njia za kuhakikisha hilo ni kama umechagua kuwa mwanaume au mwanamke wa imani, mtu ambaye anaamua kwamba leo katika hali hii inayonikabili mwaka huu, kwamba hutafanya ya zamani, ya zama zamani, utarudia mifumo ile ile uliyotumia zamani, hutaishi maisha sawa, bali unaazimia kwamba 2024 ndio mwaka ulioanza kufanya mapenzi ya Mungu, njia ya Mungu. Ninaamini kwamba leo kuna mtu hapa tayari ambaye ananisikiliza, anasikiliza ujumbe huu, na ninapohitimisha, ambaye anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Huu ujumbe ambao umekusaidia kuanza kuelewa kwa nini unahitaji kufanya hivi, umeshawishika sasa hivi unaponisikiliza. Ulikuwa unafanya kwa kweli, umezoea kufanya mapenzi yako, lakini sikiliza, hautashinda kamwe. Vikwazo katika maisha yako na wewe mwenyewe hukumbwa kwa ajili hiyo. Vita tayari umeshindiwa kwa ajili yako, lakini vita unavyopaswa kushinda ni vita juu yako wewe mwenyewe. Je, utachagua leo kufanya mapenzi ya Mungu kwa njia ya Mungu? Niwaalike wachungaji wa chuo hicho waje juu na kuwaombea kabla hawajatuongoza kuhitimisha ibada ya leo. Na kwa wale walio mtandaoni, ninaamini leo kwamba kuna mtu anayeangalia hii ambaye anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu. Uko hapa haujawahi kumpa Yesu maisha yako kwa awali, au labda uliwahi kumpa huko nyuma na umeenda mbali sana, na leo umesadikishwa na ukweli kama nilivyokuwa miaka mingi iliyopita. Unaishi katika uasi huo, uasi. Unafanya mapenzi yako kwa njia yako. Naamini kuwa leo Mungu anakuita ugeuze hilo ili uondoke hapo mahali ambapo huwezi kamwe, huwezi kushinda vikwazo katika maisha yako. Utafanya njia yako, maana Mungu tayari ana ushindi wako. Alikufanya kuwa adui, alikufanya kuwa adui kusudi, na anachosubiri ni wewe kusema najisalimisha, nitafanya kwa njia yako.
Na ukiwa hapa unasema nataka nianze 2024 kumjua Yesu, kufunikiwa na Mungu, kutembea na muumba wangu, basi ningekuongoza katika maombi. Kwa hivyo nitakuombea ama nitakuomba sote tuinamishe vichwa vyetu, na mtu yeyote aliye hapa ambaye yuko tayari kusali sala hii, ikiwa utaisema pamoja nami. Yesu mpendwa, naja kwako leo kukuomba msamaha. Mimi ni mwenye dhambi, nimefanya mapenzi yangu, lakini kuanzia leo ninakuja kwako na ninaomba uje maishani mwangu. Unijaze roho yako na Roho yako Mtakatifu na kunisaidia kufanya mapenzi yako kwa njia yako. Ninakupa maisha yangu, mimi ni mtoto wako na wewe ni baba yangu, na adui hana kitu juu yangu kwa sababu mimi ni wako. Katika jina la Yesu, amina. Njoo tumshukuru Mungu, tumshukuru mtu yeyote ambaye amefanya maombi hayo. Ni mazuri sana, najivunia kwa wewe. Nasikiliza, tutumie barua pepe katika anwani info@mavunochurch.org na tutafurahia sana kukutumia habari za nyenzo ambazo itakusaidia kukua katika kiroho ukiwa kwenye karamu ya kutazama video au unatazama na rafiki zako. Pia unaweza kumwambia uamuzi uliofanya ili nao wawe nawe kwenye maombi kwa ajili yao. Siwezi kusubiri kuona Mungu anafanya nini ndani yako katika maisha yako mwaka wa 2024 kwa sababu ya maombi hayo. Bwana, pia naomba nimalize kwa maombi. Baba, pia napenda kuwaombea wengine wote waliopo hapa wanaohitaji, wanaojitoa kuishi maisha ya mwaka 2024 katika mapenzi ya Mungu kwa njia ya Mungu. Na waombea ama nakuombea, unapofanya hivi utamuona Mungu akikupitia ili Mungu akupe neema ya kukusaidia utambue kuwa utamuomba Bwana maamuzi yako yote mwaka huu, na utamtafuta hata kama hauelewi na haina maana. Na mnavyofanya wengi, Bwana atusaidie sote tusitetereke. Watu wa Mungu, na wabariki sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme pamoja, amen. Mungu akubariki, Mungu awabariki sana Mavuno. Muwe na wiki njema yenye neema za Mungu na usiwe na mtikishiko. Amen.